The charm offensive to court the vote-rich region of the mountain was today launched by the Kenya Kwanza leaders in efforts to tighten their grip ahead of the coming general elections. The Kenya Kwanza leaders have continued to downplay Raila Odinga's endorsement by President Uhuru Kenyatta, expressing confidence that they have already won the State House race.
So what we are asking the Kuzimia man, ule mzee wa kuzimia, si mnamjua? Ule wa vitendawili. We are asking him when we defeat him on 9th of August, when we defeat him, kitu ya kwanza asilete maandamano.
The Deputy President William Ruto-led outfit has now come out to allude that the move by KRA to shut down Keroche Breweries is a witch hunt by the state, as Keroche CEO Tabitha Karanja eyes the Nakuru senatorial seat and a UDA party ticket.
Ile Jubilee tunajua ni ile Jubilee Insurance na ile ingine inatengeneza chakula ya ng'ombe. Ile ilikuwa chama ilikwisha hapa Mount Kenya. Muache kutisha aspirant wetu wa UDA na muache siasa ya kuwekea watu bunduki hapa kwa kichwa. Wananchi wa Kenya wako na uwezo wa kuamua.
Claims of an elaborate scheme to interfere in the general elections also took center stage in the campaigns, with the team calling out those who have appeared to delve into the affairs of the electoral body.
Musichezee kura ya Wakenya. In very unequivocal terms, wachana na mambo ya IEBC. IEBC ndiye imepewa jukumu la kikatiba la kusimamia kura. Kama IEBC na upungufu wowote, itawaandikia, iwaitishe, muwasaidie.
Nyinyi muachane na sisi, tupige kura vile tunataka.
Joel Chacha, K24, Nairobi.